Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo. Pia nimeandaa group la WhatsApp la pamoja, angalia link kwenye description then utaweza kuweza kujoin. Na leo nitakufundisha jinsi ya kuweza kutrade forex kwa kuweza kutumia bearish trendline pamoja na price action. Sasa hii ni price action strategy ambayo inahusisha trendline pamoja na candlestick pattern. Inamaanisha kama tunavyoweza kuweza kuchora pointi ya kwanza na pointi ya pili kwenye trendline, then pointi ya tatu na ya nne ndio ambayo tuta place order kuweza kuseli. Kwa hiyo hatutaseli mpaka tuweze kuconfirm kwa kuweza kupitia candlestick pattern.
Okay. Sasa tunapoangalia trading ya trendline, bearish trendline tukihusisha na candlestick pattern, inamaanisha bearish candlestick pattern. Hii kwanza ni price action, ina trading ya bearish trendline pamoja na bearish candlestick pattern. Hii ni price action na hii huwa inakuwa inafanya kazi endapo kama soko likiwa lipo kwenye down trend kama hivi, huwa tunasema tunachora trendline, huwa tunachora trendline yeah, huwa tunachora trendline, huwa tunachora trendline, tunachora trendline kama hivi. Ina maana hapa tunachora trendline kwa kuweza kutumia pointi hii hapa, ama tutumie hii hapa pointi ya kwanza kama unavyoiona kwenye hii trendline, alafu pia tunakuja kutumia hii pointi ya pili kuweza kuchora trendline. Then soko likija kugusa kwenye hii pointi ya tatu, soko likija kugusa kwenye hii pointi ya tatu kama hapa, ina maana hapa sisi tuta place order kuweza kuseli. Sasa hapa hatutaweza kuconfirm kwa kuweza kuangalia ili soko limetoka then limekuja kugusa kwenye hii trendline. Ili tuweze kutrade, tutaangalia bearish candlestick mojawapo. Ina maana hapa tutaangalia kama patakuwa pana hii bearish candlestick. Kwa kama patakuwa pana bearish candlestick hapa, ndipo tutakapoweza kuweza kutrade. Kwa hiyo soko likienda likija gusa hii trendline, tutaweza kutrade endapo kama pakiwa pana hii bearish, pakiwa pana bearish, kama pakiwa pana bearish candlestick, kama pakiwa pana bearish candlestick pattern. Kwa hiyo tutaweza kutrade kama pakiwa pana bearish candlestick pattern hapa. Ina maana bearish candlestick pattern iliyopo hapa ni bearish harami, bearish engulfing pattern, na zingine ambazo unazijua, labda dragonfly doji, no, gravestone doji kama itakuwepo hapa. Kwa kama ikiwepo hapa, maybe nyingine evening star kama itakuwepo hapa. Kwa kama ikiwepo hapa hii bearish candlestick pattern mojawapo, ndipo tutakapoweza kuweza kutrade. Kwa hapa sisi tutakuwa tumetrade kwa kuweza kuhusisha trend bearish, hii ni tutakuwa tumetrade kuweza kuhusisha hii trend line, bearish trend line pamoja na bearish candlestick pattern. Kwa hii ni pure price action. Kwa ndivyo inavyokuwa.
Sasa nataka niweze kukuonyesha bearish candlestick pattern. Bearish candlestick pattern ambazo inatakiwa iweze kugusa kwenye pointi ya tatu ya kwenye bearish trendline yetu inaweza ikawa ni bearish engulfing pattern, hanging man, evening star, dark cloud cover, Marubozu, tweezer top, shooting star, bearish alarm na three black crow pamoja na gravestone doji. Kwa hiyo kama tukiweza kuiona candlestick pattern mojawapo, ndipo tutakapoweza kuweza kutake action ya kuweza kusell. Ukiangalia kwenye hii diagram hapo, pointi ya kwanza, pointi ya pili ndiyo ambayo tumeweza kuicholea hii trend line. Pointi ya tatu hii, ukiangalia hii pointi ya tatu imeonyesha ina hii candlestick pattern ambayo unaiona hapo. Kwa hiyo uwepo wa candlestick pattern ndio ambao unatufanya sisi tuweze kuweza kuplace order ya kuweza kusell. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutrade forex kwa kuweza kutumia hii price action ambayo inahusisha trendline pamoja na candlestick pattern ambayo itaenda kugusa kwenye ile trendline. Kwa hiyo candlestick pattern ikienda kugusa kwenye trendline kwa pointi ya tatu, ndipo tutakapoweza kuweza kuconfirm kuwa soko linaweza kwenda katika direction ambayo tumeweza kuweza kuikusudia.